Kati.
Ah, da.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Zama siku ndugu zangu.
Nzuri tu shehe.
Hali zenu?
Hali salama.
Siku hizi mbona msikitini kwetu siwaoni, sijui mnasalia wapi?
Sasa hivi tupo hapo msikiti wa kati hapo Kayoro shehe, ndo tunaswalia.
Mbona siujui msikiti huo?
Ule msikiti ambao ukipita hapa unanyosha unapandisha pale kwa juu unaitwa Kayoro. Nimeupata Kayoro. Ndio hapo sisi tunaposwalia.
Ah, vizuri ndugu zangu wa Kiislamu. Nina jambo langu. Kuna ndugu yetu huko anaumwa, Bwana Ismail, yule mzee yule. Anaumwa wiki mbili siku hizi, siku zimepita wiki mbili. Nilitaka tuje kumuona. Juzi niliwafuata sikuwakuta, ila namshukuru Allah leo nimekutana nanyi hapa. Mnaenda wapi ndugu zangu? Naomba muahirishe hiyo safari yenu tukamtembelee ndugu zangu.
Kwanza shehe, naomba nikuulize kitu. Ndugu yetu wewe na nani? Hatujui ndugu yetu wewe na nani. Hatumtembelee mtu ambaye hatumjui, tuambie hapa ndugu yetu wewe na nani?
Sikia hadithi iliyopokelewa na Abu Hurairah radhiallahu Allah ziwe juu yake. Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alimsikia Mtume rehma na amani ziwe juu yake akisema, haqqul muslim ala almuslim sittatun, haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni ngapi ndugu zangu? Ni sita. Al-awwal, ya kwanza, idha laqituhu wasallimu alayhi, mkikutana na ndugu yako wa Kiislamu msalimie, mtoleeni salama. Wa idha daaka, na akikuita, faajibhu, itikieni uitikio wake. Wa idha stansahaka, na akikuomba ushauri, fansah lahu, mpe ushauri, mshauri. Wa idha atasa, na akipiga chafya, wa hamdallah, na kamhimidi Allah, fatashmituhu, basi mrehemu, muombe rehema kwa Allah. Wa idha maridtu, na akiwa naumwa, fa'iduhu, mtembeleeni. Wa idha mata, na akifa, fatba'u, fuateni jeneza lake. Hiyo ni haki, msipomtembelea mtakuwa mmeipinga haki ya tano. Hiyo hadithi imepokelewa na Imam Muslim. Nakumbukeni, inna wa'da Allahi haqqu, na hakika ahadi ya Allah ni ya kweli.
Bwana shehe wetu bwana, hivyo vya kuongea sijui mtume alifanyaje sijui nini, kwenda kumtembelea mgonjwa sijui napata fadhila sijui nini. Bwana shehe, mimi nilikuwa naona kama tupotezea muda. Oa, tuondoke bwana.
Tuondoke bwana.
Naomba mnisikilize ndugu zangu, naomba mnisikilize. Sisi wote ni Waislamu, inabidi tusikilizane. Mnisikilize maneno nayoongea ni maneno ya hadithi ya Mtume inavyosema. An Thuban radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Thuban radha Allah ziwe juu yake, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, innal muslim, hakika muislam, idha ada akhahu almuslim, akimzuru ndugu yake muislam, lam yazal fi khurfati aljanna, anakuwa yuko katika viwanja vya pepo. Kwa hiyo tukimzuru ndugu yetu huyu, tutakuwa na sisi tumewekwa miongoni mwa watu ambao katika viwanja vya pepo. Qil, pakasemwa, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wama khurfatil janna, na ni vipi viwanja vya pepo? Akasema janaha, matunda yake. Rawahu Imam Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imam Muslim. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tukienda pale tutakuwa kwenye baraka kubwa, hata yarji, mpaka tutakaporejea kwetu.
Ila kweli mwanangu, yani twende, yuko sahihi bwana.
Haya, mashaallah.
Sawa bwana.
Ndugu zangu, siku hizi mambo yamebadilika. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asubuhi.
Nzuri shehe.
Naendelea wapi?
Salama, naenda hospitali.
Na mimi ndio nilikuwa naelekea kule kwenda kumuona mgonjwa.
Tunaweza kwenda sote ndugu yangu.
Twende inshallah.
Mbona mnasikitika hivyo?
Tunajua kaka yetu kaugua kwa muda mrefu.
Ndio hivyo, mwe na subira, hiyo yote ni kadari ya Mwenyezi Mungu.
Lakini unauma ujui.
Ndiyo inauma, lakini mipango ya Mwenyezi Mungu haina namna. Mwenyezi Mungu ndo ametupatia, ndo anachukua. Mnatakiwa kuwa na subira, maana yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, hakuna jinsi yoyote.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mgonjwa anaendeleaje?
Mgonjwa hali yake sio nzuri, tunasubiria majibu ya daktari hapa.
Kuangalia basi, maana tulikuwa tumekuja kumwangalia mgonjwa. Angalia kama daktari anaweza akaturuhusu tukamwangalia.
Daktari ameshaturuhusu, unaweza kuja kumwangalia mgonjwa.
Asante.
Ndio mmekuja kumwangalia Mahfuz.
Ndio sisi.
Mahfuz kama mnavyomuona afya yake kwa sasa nzuri, si kama sababu alikuja vipimo vya mara kwanza tulivyompima alikuwa ana matatizo ya kifua, inaonekana ni mtumiaji mzuri wa sigara. Kwa hiyo ila kwa sasa tumempa dawa kama unavyoona nesi anaendelea kumpa dawa za kumtuliza.
Ni jambo la kumshukuru Allah.
Kwa hiyo mnaweza mkamwangalia kwa dakika walizoelekeza, na mwangalia, mkimaliza mtapita pale reception kwa maelekezo.
Haya, inshallah.
Naendeleaje?
Salama, anatumia tumbaku kwa sababu ni sumu kwa sigara. Kwa hiyo anaadimika apate matibabu zaidi. Baada ya hapa ningependa daktari atapata juu ya hili jambo baadaye.
Mafudhi, nilikuwa nakwambia cheki sasa unavyokonda. Yaani sigara uliziendekeza sana. Mwisho uje. Cheki. Mwisho utakuja ufe wewe hapo wewe.
Hamna bana.
Hapa sijui kama utapona.
Mwanangu yani tunavuta wote afu sasa hivi unakuja unaniambia kweli mimi maneno ka yaani wewe ndo rafiki yangu wa kunipa moyo, lakini wewe ndo unakuja unaniambia maneno ka wewe tulikuwa tunavuta wote.
Maskini mgonjwa wangu, usikate tamaa. Kaka, sio hivyo.
Hamna bana, sio hivyo.
Kila haya maisha ni mapito tu, inaisha na wewe itakuta kaka. Utapona mwanangu, usikate tamaa.
Ndugu zangu, msimkatishe tamaa, kwani Allah anatuambia katika Qur'an, wa idha maridtu fa huwa yashfin. Magonjwa Allah tabaraka wa taala yeye ndo anawafanya muugue, fa huwa yashfin, na yeye ndo anawaponya. Ndugu yangu, tusome dua kwa mgonjwa huu.
Basi ndugu zangu, tumuombee dua, na hii dua sitaisoma mara saba. La ba'sa tahura insha Allah, as'alu Allah al-azim rabbul arshil azim ay yashfiyak.
Insha Allah. Asallallahu alazim ay azim ay yashfiyak.
Basi Allah ataweka kheri.
Haya, inshallah.
Tumwangalia mgonjwa wenu.
Haya.
Baadaye.
Insha Allah.
Pole pole pole. Pole pole. Pole pole. Pole pole. Pole. Ngoja, daktari.
Amekuwa.
Pole pole.
Hapana, tulia. Tulia.
Pole pole pole.
Kaite ndugu zake. Tulia, tulia. Tulia, tulia.
Ndugu zangu, daktari, mgonjwa hali yake ikoje?
Mgonjwa ametoka.
Allahu Akbar.
Ya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna ilaihi raji'un.
Kwa taratibu mnaweza mkaendelea na taratibu za kidini kwa sababu si uwezo wetu ndio umeishia hapo.
Kama alivyo hivi macho alivyomtoka kutokana na hadithi aliyohadithia Umu Salmat, mtu akiwa amekodoa macho, unamfumba macho kutokana na maelezo ya hadithi ile, alafu nasoma Allahumma ighfir li fulan warfa' darajatahu fil mahdiyyin wakhlufuhu fi aqbihi fil ghafir wakhlufuhu fi aqbihi fil ghabirin waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin wafsah lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fi. Rawahu Muslim, hadithi imepokelewa na Muslim.
Nesi, naomba elfu.
Ila hapa.
Alikuwa anaitwa nani?
Mahfuz.
Haya, inshallah.
Mwanangu amenitoka.
Umesemaje baba?
Kaka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Poleni ndugu zangu. Pole pole dadangu. Haya, naomba usimame ukae hapo. Mnavyofanya sivyo, mko mbali sana na mila zetu za Kiislamu jamani, ndugu zangu. Mnavyofanya sivyo, Mwenyezi Mungu atuagizii hivyo. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametuambia, laisa minna man daraba al-hudud, si miongoni mwetu yule anayepiga mashavu, washaka aljuyub, na kuchana chana nguo zake, wada bidawil jahiliya, na kuomba maombi ya kijinga. Ndugu zangu, naomba msikufuru. Sawa, mwe na subra, Allah ndo ametoa na Allah ndo anachukua. Sawa.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Poleni na msiba ndugu zangu.
Inshallah.
Nilikuwa nimekuja kuuliza mshanda mwoshaji wa maiti.
Hapana shehe, tunakusubiria wewe.
Kwa mujibu ya hadithi ya Mtume anasema mwoshaji anabidi atoke katika ndugu wa familia. Yupo ndugu wa familia?
Ambaye ana taaluma ya kumwosha maiti?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu zangu ni Waislamu, tunataka tujifunze hatua za kumwosha maiti. Hatua ya kwanza, maiti atawekwa juu ya kitanda. Kitanda hicho kitabidi kiwe na tobo la kupitishia uchafu ambao utatoka tumboni mwa maiti. Chini ya kitanda hicho tunabidi tuwe na shimo au kifaa chochote ambacho kitatunza uchafu huo. Hatua ya pili, maiti atalazwa kwenye kitanda. Hatua nyingine, maiti atafunikwa shuka kubwa, shuka lenye uwezo wa kupitishia maji. Tayari hapa maiti tushamfunika. Maiti atainuliwa, alafu nitachukua mkono wangu wa kushoto nianze kumbinyabinya tumboni ili uchafu uliomo tumboni uweze kutoka. Hatua nyingine nitamlaza tena chali, nitaendelea kuminyaminya kama mara ya kwanza. Ikiwa tayari, nitavaa gloves au kitambaa. Nikishavaa gloves, nitachukua mkono wangu wa kushoto nitapitisha chini ya shuka, nitamstanji. Nitafanya action hiyo mpaka atakati. Nitakivua kitambaa au gloves, nitaitupia kwenye ufuo. Hatua nyingine, nitavaa gloves. Utatumia kidole chako cha shahada cha mkono wako wa kushoto utamswaki. Kisha kuwa tayari, nitavua hicho kitambaa au hiyo gloves na yenyewe nitaitupia katika ufuo. Tukishamaliza, maiti atainuliwa ili aoshwe kichwa. Maiti atakalishwa kitako, lakini atainamishwa kwa mbele kidogo ili maji yasirudi tumboni kwake. Maiti atamwagiwa maji kichwani, atasafishwa. Kama nywele ni ndefu au nyingi, atachanwa nywele zake na ndevu. Kama ni mwanamke, kama nywele zake ni ndefu, zitachanwa tena watazisuka mikia mitatu, zitaoshwa hadi povu liishe. Maiti atalazwa. Baada ya hapo, maiti atalazwa kwa ubavu wa kushoto, atamwagiwa maji upande wa kulia, ataoshwa upande wa kulia kwa maji ya sabuni na maji masafi. Baada ya hapo, atalazwa kwa ubavu wa kushoto, atamwagiwa maji upande wake wa kushoto, ataoshwa kwa sabuni na atasuuzwa. Baada ya hapo, maiti atalazwa kama kawaida. Maiti atainuliwa ili apatishwe udhu kama kawaida. Nitapitishia mkono wangu wa kushoto, tutampatisha udhu kama udhu wa kawaida katika viungo vyake vya faradhi: uso, mikono miwili, kichwa na miguu. Baada ya hapo, maiti atavuliwa lile shuka na atapanguswa na shuka kavu, atafunikwa kwa shuka jingine ambalo limekauka. Maiti atakuwa tayari kwa ajili ya kukafiniwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, hapa sasa ni tumefika katika kitendo cha kumkafini maiti. Cha kwanza kabisa ni sunna kutumia sanda nyeupe kama mnavyoziona hapa, ndio hizi hapa. Na sanda isiwe nguo yenye gharama kubwa na iliyotumika ni bora zaidi. Hapa utaratibu wa sanda ya mwanamke una vipande vitano na wa mwanaume hivyo hivyo. Kwa mwanamke wanatumia majamvi mawili, shuka moja, kanzu moja na shungi moja. Kwa mwanaume tutatumia vitambaa vitatu. Tunaanza utaratibu kwa mwanaume. Chini tunaweka mkeka. Chukua sanda ya kwanza tunaitandika kwa mkeka juu. Na tena tunachukua ya pili tunaweka juu kwenye ile ya kwanza. Afu ya tatu tunaweka juu kwenye ya pili. Pembeni kuna mkasi. Tutachukua mkasi kwenye sanda la kwanza tutakata kamba mbili, na upande wa pili tunakata hivyo hivyo. Kwenye sanda la pili tunakata kipande kimoja. Sanda zetu tunaziweka vizuri.
Hizi kamba ambazo tumekata, ya kwanza na ya pili, ya kwanza itafungwa juu kwa kichwa cha maiti na ya pili itafungwa chini ya miguu ya maiti na ya tatu itafungwa tumboni. Kwenye ya pili ambayo ni ya katikati tulikuwa tumetoa kamba moja, tutatoa ya pili ambayo itatumika kufunga wakati tushamweka maiti kwenye mkeka. Na hii hapa tutakata, lakini hatutaimalizia. Na ya huku tunaifanya kama tulivyofanya na upande wa kwanza. Mchukua tunamweka maiti, tunatoka kushoto naenda kulia, na hii ya kwanza itakuja hivi kulia kuja kushoto, na ya pili itatoka kushoto, cha upande cha huku kitatoka kulia kuja kushoto, na tatu itatoka kushoto kwenda kulia, na cha huku kipande kitatoka kulia kuja kushoto. Hii kama ambayo tujaimalizia itafunga kichwani. Nachukua kama nini ya kufunga kiunoni.
Tunaelekea kumsalia ndugu yetu huyu aliyeaga dunia. Ni haki yake kuswaliwa kama ambavyo Allah tabaraka wa taala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wameeleza. Kafa bil maut waidha, yanatosha mauti kuwa ni mawaidha kwa kila Muislamu aliyehudhuria hapa na Muislamu aliye na taarifa za msiba huu. Allah tabarak wa taala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, walanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwal wal anfusi wathamarati wabashiri sabirin, tajaribuni na mahofu na njaa, kupungua kwa mali na vifo. Wabashiri sabirin, wabashirie wale wenye subra. Jambo hili linahitaji subra kubwa kwa mfiwa na Waislamu wanaozunguka jamii ile. Kama mnavyojua vifo huwa na sababu nyingi. Mwarabu mmoja anasema taaddadu al-asbab wal mautu wahidin, sababu ni nyingi ila kifo ni kimoja. Watu wengi mnaweza mkasema kafa kwa kansa, kafa kwa malaria, kifo ni kimoja. Hajafa vifo vingapi? Viwili. Hawezi kufa akarudi tena. Allah kashamchukua. Allah akishachukua chake, Allah kachukua haki yake. Ndugu zangu Waislamu, pia nahusia katika jambo hili, wadhi tuliopata hapa, Waislamu tumuelekee Allah tabaraka wa taala. Pia Waislamu tuchunge mipaka yetu na mambo tunayoyafanya, tusije tukavuka mipaka zile za Allah tabaraka wa taala, kwani mipaka ya Allah tabaraka wa taala maharimuhu ni yale aliyoharamisha. Hakika hatujui, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, hakika nafsi haielewi itafia wapi. Popote utakapokuwa, ittaqullah, mche Allah tabaraka wa taala, haithuma kunta, popote utapokuwa. Ndugu zangu wa Kiislamu, pia katika jambo la kumswalia maiti, katika hadithi iliyosahihisha na Sheikh Al-Albani rahimahullah, Allah mrehemu, hadithi iliyopokelewa na Imam Bukhari inasema kwamba wanawake wanaruhusiwa kumsalia maiti, ila ni haram. Allah kawaharamisha wanawake kuzuru makaburi au kwenda kufuatana na watu wanaenda kumzika marehemu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kalikemea zaidi, wanawake wanaruhusiwa kumsalia maiti, ila hawaruhusiwi kwenda kufuata jeneza, kusindikiza jeneza makaburini, kwani wanawake hawana subra. Kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alimuuliza malaika Jibril, utarudi tena duniani? Jibril akasema naam. Akamuuliza, utakuja kufanya nini duniani baada ya mimi kuwa nimeondoka? Wewe kazi yako ni kutoa wahai, kuniletea wahai. Utakuja kufanya nini wakati mimi nikifa? Nabii malaika Jibril akasema, nitakuja kuondoa subra kwa wanadamu. Subra kwa wanawake zimeondoka. Kwa mantiki hiyo, tutaswali kwa wote, wanawake na wanaume, ila wanawake watabaki, hawatosindikiza jeneza. Salatul mayit, hatutoi adhana, tunaqimu, tunaswali. Insha Allah, naombeni tusimame. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Allahu akbar. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقيه من الخطايا كما ينكى ثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأعذه من عذاب القبر وعذاب النار. الله أكبر. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا إنك غفور رحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم.
Tunaenda kwenye kuzika. Kwanza kabla ya kuzika, tunabidi tuhakikishe kaburi ni pana na lenye kina cha kutosha. Halafu ni sunna kaburi liwe refu kiasi cha mtu kuweza kunyosha mkono wake. Baada ya hapo, tutachimba shimo la ndani ya kaburi pembeni ya ukuta wa kibla, ambalo shimo hilo huitwa mwanandani. Tunaenda kwenye hatua za kumzika maiti. Hatua ya kwanza, watateremka watu kaburini wenye idadi ya witri, watatu, watano na kuendelea. Hatua ya pili, jeneza litawekwa upande itakapokuwa miguu ya maiti. Hatua ya tatu, tutamtoa maiti kwa kumtanguliza kichwa. Maiti akiingizwa kaburini, wapokeaji watamweka mapajani na kisha kumfungua vitanzi vyote vitatu vya kichwani, katikati na miguuni. Halafu watafunua shavu lake la kulia ili guse ardhi wakati wa kuzika. Halafu watamweka kwa kumwangalisha kibla.
Shikeni wangu wasia, musinitu.